Ninatumai, ninatumai, mimi natumai kwako tu. Oh, ninatumai, ninatumai, natumai kwako tu. Natumai, natumai, ninatumai, mimi ninatumai kwako tu. Oh, ninatumai, ninatumai, natumai kwako tu. Juu yake moyo wangu, hali yangu na mali, yeye wangu mimi wake, twapatana kamili. Natumai, natumai, ninatumai, mimi ninatumai kwako tu. Oh, natumai, mimi natumai, natumai kwako tu.
Mungu wangu, ninakutumaini wewe peke yako. Sina msaada mwingine kama si wewe, Mungu wangu. Ndiyo maana tumaini langu lote ni kwako, e Bwana. Ninakutazama peke yako, e Bwana. Maisha yangu nimeelekeza kwako, e Bwana. Ninakutazama peke yako, e Bwana, kwa sababu ndiwe tumaini langu. Sina msaada mwingine wajua, e Bwana. Ninakutumaini peke yako. Ninakutumaini peke yako, Mungu wangu. Sina msaada mwingine Bwana. Uko peke yako ndani yangu, e Bwana.
Yote kwa Yesu, oh, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi, natoa sasa. Oh, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, oh, yote kwa wewe Mwokozi, ninatoa sasa. Yote namtolea Yesu na mpa moyo wote, nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu.
Maisha yangu yote ninayatoa kwako, e Bwana. Kila kitu changu ninakitoa kwako, e Bwana. Huduma yangu ninaiachilia kwako wewe Mungu wangu. Maisha yangu ninayatoa kwako wewe Mungu wangu. Kila kitu changu sitasaza, e Bwana. Vyote ninavitoa kwako, e Bwana. Ninaviachilia kwako wewe Mungu wangu. Ninaachilia kwako utumishi ulio ndani yangu. Ninaachilia kwako familia yangu, Mungu wangu. Watoto wangu ninawaachilia kwako ewe Mungu wangu.
Kwako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki wewe ambaye ulishiriki pamoja na mimi, asiendelee kukuzidisha pale ambapo ulifanya. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru sana, na twende katika somo letu la pili katika kitabu kile cha Marko 12, inapeleka katika sura ile ya 30, mstari ule wa 30 nitausoma, nao unasema: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Basi praise, naomba tusimame sote tuende wimbo wa sifa 41, ubeti ule wa kwanza na wa pili, mkituongoza katika nyimbo za sifa. Na baada ya hapo basi mtumishi atapita hapa na katibu utamkabidhi mikononi mwa Bwana. Karibuni praise, naomba mtuongoze.
Nifiche Bwana wa No. Sorry. Bwana Yesu asifiwe. Ni namba 41. Bwana
Unificha mafichoni mwake, nifariji matesoni mote. Nimepata mapumziko kwake Yesu, unilinda njiani mote. Unificha mafichoni, nionapo majaribu na mateso. Unificha mafichoni, Bwana unificha mafichoni mwake. Bwana unificha mafichoni mwake, mafichoni naye utukufuni. Nimevikwa na mwangaza wa Mwokozi, ninafurahi siku zote. Unificha mafichoni, nionapo majaribu na mateso. Unificha mafichoni, Bwana unificha mafichoni mwake. Bwana unificha mafichoni mwake, mafichoni mwake ubarikiwa. Nimefunguliwa na Mwokozi wangu, nani atakayenishinda? Unificha mafichoni, nionapo majaribu na mateso. Unificha mafichoni, Bwana unificha mafichoni mwake.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya kipindi hiki. Neno lako linasema tukupende wewe kwa akili zetu zote, kwa moyo wetu wote na kwa nguvu zetu zote, ili tukutumikie katika shamba lako. Mtumishi wako amesimama kwa ajili ya kuleta ujumbe wa neno lako. Mungu, tunaomba Roho wako Mtakatifu amuongoze, azungumze nasi kwa maneno ambayo Bwana umemwandaa kwa ajili yetu. Na sisi Bwana tunafungua mioyo yetu tulipokee neno hili, liwe taa ya miguu yetu popote tutakapoenda, lituongoze.
Kiomba na kushukuru ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Nikusihi uendelee kusimama kidogo. Samahani sana, kusihi uendelee kusimama. Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda
Ninapenda nikuabudu Bwana,
siku zote,
siku zote nikuabudu Bwana,
ninapenda
ninapenda nikuabudu Bwana,
siku zote.
siku zote nikuabudu Bwana,
Na haya ndiyo maombi yetu Bwana. Nikujue,
nikujue,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikujue,
nikujue,
kuabudu,
nikuabudu,
nikufahamu,
nikufahamu,
nikuabudu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu, ninapenda
nikuabudu. Ninapenda nikuabudu Bwana,
siku zote.
siku zote nikuabudu Bwana,
Ninapenda
ninapenda nikuabudu Bwana,
siku zote.
siku zote nikuabudu Bwana,
Hebu mwambie Bwana ya kwamba unapenda umjue. Oh, nikujue, nikuabudu,
nikujue, nikuabudu,
nikufahamu, nikuabudu Yesu,
nikufahamu, nikuabudu,
nikuelewe Bwana, nikuabudu,
nikuelewe, nikuabudu,
nikujue, nikuabudu Bwana, nikufahamu,
nikujue, nikuabudu, nikufahamu,
nikuabudu Yesu,
nikuabudu,
nikuelewe,
nikuelewe,
nikuabudu.
nikuabudu.
Tumekuja mbele zako Bwana, tukujue zaidi. Zaidi ya tunavyokujua sasa, tunatamani tukujue zaidi. Ili tukutumikie, tunahitaji tukujue zaidi. Ulituambia tukujue sana, tukujue sana. Na Mungu, tumekuja mbele zako sasa, tujifunze kuhusu wewe, tukujue, ili tunapokuabudu na kukutumikia, tukamtumikie Mungu tunayemjua, tunayemfahamu, ili utumishi wetu ndani yetu ukawe ni ule ambao umekubaliwa na wewe. Tunakubariki Bwana, tunasema asante kwa ajili ya kusanyiko hili na wakati huu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi na vigeregere. Hayo makofi huwa tunayapiga hata tunapompongeza mtu anakimba. Hebu piga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie acha kuzubaa sana. Mwambie uko nyumbani mwa Bwana, furahi na kushangilia.
Amen. Naitwa Barton Mbala na toka Kibaha. Namtukuza Mungu sana, najisikia kunyenyekea ndani yangu kwa nafasi nzuri ambayo amenipatia kusimama mbele zenu na mbele yake siku hii ya leo. Nimefika hapa mara nyingi, lakini sikuwahi kufika hapa nikasimama katika madhabahu kama hivi. Na mshukuru Mungu kwa kibali hiki alichoachilia leo, na niwabariki na kuwashukuru sana ambao waliniona ninafaa kusimama hapa na wakanipa mwaliko huu. Mungu awabariki sana. Pamoja nami nimeandamana na mzee wa kanisa kutoka pale Kibaha, mzee Shadrack Simiyu. Naomba asimame alipungie kanisa. Tumekuja na watoto wetu, yeye amekuja na vijana wake wawili, na mimi katika baraka ya watoto wanne ambayo Mungu amenipatia nimekuja nao wawili. Nadhani wako darasani, wameenda kwenye darasa la watoto. Tutapata neema ya kuwaona hapo baadaye. Mimi ni mume wa mke mmoja na mke wangu ni mwanamke. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi ya kuoa mwanamke. Yes, katika ulimwengu wa sasa tunapotambulisha ni vizuri tuseme na jinsia za wenza wetu kwa sababu dunia imechafuka kidogo. Mimi namshukuru Mungu nilioa mwanamke miaka 20 iliyopita, na Mungu alinipa mwanamke mzuri kuliko wote duniani. Na ninampenda sana kwa sababu ananitunza vyema. Hivi mnavyoniona leo, ukiacha Mungu ni yeye. Tumepata baraka ya kuwa na watoto wanne wazuri, watoto watatu wanawake na mwanamume mmoja. Tuingie kwenye neno la Mungu siku ya leo. Nimefurahi sana nilipopewa neno linaloongoza kanisa hili kwa mwaka huu kutoka Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Mithali sura ya 8 mstari wa 17, nadhani ni neno ambalo tumekuwa tukilisoma hapa na tumelifahamu kwa muda mrefu, na anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Katika mstari huu tunaona mapenzi ya Mungu kwetu yana condition, yamekuja na sharti. Anasema nawapenda wale wanipendao. Mungu anawapenda wale wampendao. Na akasema kama tunataka kumuona hatuna budi kumtafuta kwa bidii. Manake maisha yetu ya kumtafuta Mungu ni lazima yaambatane na bidii, kwa sababu kumtafuta Mungu sio kitu rahisi. Ingekuwa ni kitu rahisi kila mtu angeweza, na wala tusingekuwa tunahubiriana duniani. Tunahubiriana na kukumbushana kwa sababu ile art ya kumtafuta Mungu ni ngumu na si kila mtu anaweza. Mpongeze jirani yako, mwambie asante kwa kufika leo, kwa sababu umefika ili kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumesoma somo la pili kutoka Marko sura ya 12 mstari wa 30. Lakini mimi nitaomba nianze na Kumbukumbu ya Taurati sura ya 6 mstari wa 5. Alafu nitasoma hiyo Marko 12:30. Kumbukumbu ya Taurati sura ya 6 mstari wa 5, Biblia inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Tunaposoma Biblia ni vizuri sana tuangalie contents za ile mistari. Kwenye kumpenda Bwana Mungu akasema kwa moyo wako wote, akasema kwa roho yako yote, lakini kwa nguvu akasema kwa nguvu zako zote. Maana yake kuna nguvu nyingi ambazo zinapaswa kutumika kwa pamoja katika kumpenda Mungu. Lakini katika ile Marko 12:30 kuna kitu kimoja akakiongeza ambacho hakipo kwenye Kumbukumbu ya Torati 6:5. Akasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Akaongeza kitu akasema, na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Katika ile Marko akaongeza kitu kinaitwa akili.
Akasema kwa akili zako zote na zenyewe unapaswa kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kanuni ya kupenda nadhani tunajua lazima kuwe kuna mpendaji na mpendwaji. Na ili yale mapenzi yawe na thamani, lazima mmoja atimize wajibu wake, anayependa na anayependwa. Sasa katika kusoma soma, mi napenda kusoma soma vitabu. Nikakutana na kitabu kimoja cha bwana mmoja anaitwa Warren Buffett. Katika watu ambao wamesoma uchumi, Warren Buffett ni moja ya magulu wa economy duniani. Ni mmoja ya watu ambao wamefanyia dunia mambo mengi kwenye uchumi, lakini zaidi sana taifa la Marekani. Sasa sitaki kusema sana, nikutie tu usongo kwamba na wewe unaweza ukatafuta ukasoma vitabu vyake. Ameandika nakala kama 16, lakini kuna nakala ya tatu aliandika kuhusu uchumi na akasema maneno haya. Akasema ili taifa liweze kuwa na uchumi mzuri, lazima serikali na wananchi wake wakubaliane katika mambo matatu. Akasema kwanza, lazima wananchi wakubali kutumia uwezo wao wa akili kukuza uchumi wa nchi yao. Na tunapozungumza uwezo wa akili, tunazungumza akili ya kufundishwa, akili ya darasani, lakini na akili ya kuzaliwa. Kwamba akili hizi lazima zitumike zote kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi yao. Lakini akasema jambo la pili, lazima wananchi watumie nguvu zao kuhakikisha ya kwamba wanainua uchumi wa nchi yao. Lakini jambo la tatu akasema uadilifu. Akasema lazima wananchi wawe na uadilifu wa hali ya juu ili kuhakikisha ya kwamba uchumi wa nchi yao unakuwa. Alafu kwenye kale ka sentensi akasema kale ka chini pale, katika mambo haya matatu likikosekana namba tatu, yale mawili ya juu hayana maana. Maana yake nchi ikikosa uadilifu katika kusimamia rasilimali zake, wananchi wakakosa uadilifu katika kusimamia uchumi, uchumi wa nchi hautakuwa, hata kama akili na nguvu zitatumika. Halo? Halo? Huyu alikuwa ni Warren Buffett. Mimi nikachukua hayo mafundisho yake kwa umakini sana, na nikasema katika kujenga makanisa yetu, katika kujenga makanisa yetu, ili tuwe na kanisa hai, ili tuwe na kanisa hai, kanisa ambalo linamtafuta Mungu kwa bidii, kanisa ambalo linampenda Mungu, kanisa ambalo waumini wake, wana kanisa wenyewe watakuwa na kuongezeka katika imani. Na mimi nikasema lazima tufanye mambo matatu. Kwa hiyo nikasema somo la leo tutajifunza kanuni tatu za kuwa na kanisa hai. Kwenye kipeperushi nimesoma kuna typing error. Imezungumza kuhusu kuwa na uchumi. Wewe cancel pale kwenye uchumi, weka kanisa hai. Kanuni tatu za kuwa na kanisa hai. Warren Buffett alichukua kabisa scenario ya kwenye Biblia. Alichukua contents za kwenye neno la Mungu akaziingiza kwenye uchumi. Mimi nataka tuzitumie content hizo katika kujadili namna ya kuwa na kanisa hai. Kanuni tatu ndicho ambacho tutajifunza leo. Bwana Yesu asifiwe. Mguse jirani yako mwambie uko tayari. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza. Ili kuwa na kanisa hai. Ili kuwa na kanisa hai, kanisa linalompenda Mungu, kanisa ambalo waumini wake, viongozi wetu hawatatumia nguvu nyingi kuwaalika kuja kwenye ibada. Viongozi wetu hawatatumia maneno ya kuvutia na kushawishi ili kuwafanya waumini wahudhurie ibada. Ili makanisa yetu waumini waamini kinachofanyika madhabahuni. Lazima kila muumini ahakikishe ya kwamba Anatumia akili zake zote katika kulifanya kanisa likue na kuendelea. Halo? Na ninapozungumza kuhusu akili, nazungumza kuhusu akili za kuzaliwa na akili za kufundishwa. Maana yake kila mwenye ujuzi ndani ya kanisa aliyepata ujuzi wa kufundishwa ni lazima atumie ujuzi wake kumuonyesha Mungu ya kwamba anampenda. Maanake kama tuna madaktari kanisani, waonyeshe katika udaktari wao ya kwamba wanampenda Mungu na wako tayari kulisaidia kanisa ili kanisa libaki kuwa hai. Halo? Kama tuna walimu, kama tuna wahandisi ndani ya kanisa, kila mmoja kwa taaluma yake na kwa akili zake ahakikishe ya kwamba tunalitumia akili zetu kumpenda Mungu, kwa sababu ni agizo la Mungu ya kwamba tumpende Mungu kwa akili zetu zote. Na tujue ya kwamba akili zetu hatukuzipata sisi, chanzo cha akili zetu ni Mungu mwenyewe. Soma Timotheo ya pili sura ya 7 mstari wa 7b. Timotheo ya pili sura ya pili mstari wa 7b. Anasema Paulo alimwambia Timotheo, yafahamu sana haya ni asemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Akili ulizo nazo mwenzangu, muumini mwenzangu, mwanakanisa mwenzangu, hakuna mtu ambaye amepata akili kwa nguvu zake mwenyewe. Kama wewe umepata nafasi ya kuwa daktari, ni kwa sababu Mungu ametaka uwe daktari. Kama Mungu ametaka uwe muhandisi, ndiyo maana leo wewe ni muhandisi. Tunautaka uhandisi wako kwanza ufanye kazi katika madhabahu ya Bwana kabla hujafanya kazi kule ambako umeajiriwa na kulipwa mshahara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusipotumia akili zetu kumpenda Mungu, kanisa halitakuwa salama, kwa sababu tutatengeneza kitu kinachoitwa ego. Unapokuwa na kamati ambayo kiongozi ni profesa, katibu ni profesa, mmoja wa wajumbe ni daktari wa PhD, mwingine ni daktari wa mwingine ana CPA. Amini usiamini, hiyo kamati inaweza isifanye chochote cha kulisaidia kanisa. Unasema nazungumza nini? Fanyeni mfano. Kwa sababu profesa atataka kuonyesha uprofesa wake. Katibu naye ataanza kupingana na profesa kwa sababu anasema wewe ni profesa wa mifugo, mimi ni profesa wa barabara. Wewe unavyofanya sio sawa. Katibu atashindana na mwenyekiti wake. Atakuja huko akasema no, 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 no. Tunapotaka kufanya utafiti lazima tuanze kupima specimen. Huyu ni daktari anasema lazima tuanze kufanya mambo 1 2 3. Matokeo yake kanisa linadumaa. Wanakanisa kwa sababu ya ego hatuwezi kuwa na kanisa hai. Lazima tujue kumpenda Mungu katika uprofesa wako. Lazima ujue kumpenda Mungu katika uhandisi wako. Cha kwanza kikiwa ni Mungu, kanisa linakuwa hai, kwa sababu tutatumia ujuzi na akili zetu kwa ajili ya Bwana. Tungemshangilia Bwana Yesu kwa makofi basi. Warumi 7:25. Warumi 7:25. Warumi 7:25 anasema, kwa akili zangu nitaitumikia sheria ya Mungu. Kwa akili zangu nitaitumikia sheria ya Mungu. Usipokubali kwa akili zako kuitumikia sheria ya Mungu, mimi naomba niseme leo, sijui kama mtanikasirikia, lakini ni kwa sababu niko madhabahuni kwa Bwana, sijali. Kama hauko tayari kutumia akili zako kwa ajili ya Bwana, ni afadhali usishiriki kwenye kitu chochote kinacholihusu kanisa. Yaani kama wewe unadhani kwamba CPA yako ni ya muhimu kuliko madhabahu, ni afadhali usishiriki kwenye kitu chochote kinacholihusu kanisa. Lakini ukigundua na kujua ya kwamba ni Mungu ndio aliyekupa hiyo CPA, utasaidia kanisa katika mapato na katika uhasibu, na hautadai kulipwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mhandisi wa majengo na kanisa linajengwa, watu wanajenga nyumba ya ibada, na hauko tayari kuutumia uhandisi wako kulisaidia kanisa, hufai Kuwa mwanakanisa. Kwa sababu mpaka tutapokubali kutii katika wito mkuu wa kutumia akili kumpenda Mungu, hatutakuwa na kanisa lililo hai. Na mimi niwaambie, kanisa ni la Mungu. Usipofanya wewe, Mungu atainua miti itafanya. Usipokubali kutii wewe, Mungu atainua mawe yatatii. Mimi niwaambie kitu kimoja, hakunaga kuleta mbwembwe katika utumishi wa Mungu, kwa sababu usipofanya wewe, Mungu ana watu. Niwape mfano mmoja mdogo. Elia Mtishbi alikwenda mbele za Mungu. Mungu akamuuliza, unafanya nini hapa Elia? Elia akaanza kujitetea akasema, wamewaua manabii wako, mimi peke yangu nimepona, mimi peke yangu nimepona, na Yezebeli ananitafuta aniue, nimekimbia. Mungu alifanyaje? I love God. Mungu alichofanya, akaanza kumstrip off ile ego. Akamwambia sasa utaenda kumtia mafuta Elisha, atasimama kwenye nafasi yako. Hajajibu hoja zake, akaanza kumwambia utakwenda kumtia mafuta mfalme fulani, atakuwa mfalme kwa Israeli. Alafu akamwambia nimejisazia watu zaidi ya 1000 ambao hawajapiga magoti kwa Baali. Kama wewe unadhani ya kwamba uko peke yako na tunakutegemea wewe ili kanisa la Mungu liwe hai, kwa sababu wewe ni profesa, kwa sababu wewe ni mhandisi, kwa sababu wewe una CPA, sikiliza nikwambie, humjui huyu Mungu tunayemwabudu. Utaondoka wewe na watu watafanya vizuri kuliko wewe. Alafu Mungu alivyo anakusahaulisha kama alivyomsahaulisha Musa. Hivi unadhani kwamba kungekuwa kuna kaburi la Musa Israeli, si Wakristo tungekuwa tunaenda kuhiji? Si tungemtukuza Musa, tungempa nafasi ya Mungu? Mungu akaficha na kaburi lake kabisa. Sikiliza, utapotea, utafichwa na kumbukumbu zako hazitabaki. Tii sauti ya Mungu, mpende Bwana Mungu wako akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya pili, hakikisha kwa nguvu zako zote unampenda Mungu. Kwa nguvu zako zote unampenda Mungu. Ili kuwa na kanisa hai, ili kuwa na kanisa lililo hai, lazima wanakanisa tukubali kutumia nguvu zetu za rohoni na za mwilini kulihakikisha kanisa la Mungu linakuwa na kuwa hai. Halo? Tunaposema nguvu za rohoni, kwa maombi, kwa kufunga, kwa kujidhili nafsi zetu, lazima kila mmoja awe tayari kumlilia Bwana kwa nguvu zake ili kutengeneza kanisa la Mungu lililo hai linalomtumikia kwa mapenzi yake. Kwa kitu ambacho nimejifunza, sijui nyinyi hapa kwa sababu ni cathedral, labda nyinyi mmeenda mbele zaidi kuliko sisi tunaotoka huko kwenye matawi. Kanisa la AIC ni wavivu sana kufanya maombi ya kufunga. Mimi nimekaa kwenye vikundi vya maombi vingi ndani ya kanisa, vya kwaya, vya nani. Unapotangaza maombi ya kufunga, hata wanakwaya huwaoni. Tukitangaza maombi ya kufunga kanisani kama kanisa kwa ajili ya hoja ambayo inalihusu kanisa, response huwa ni 20 over 100. Kwa nini? Kwa nini? Mbona unakaaga kazini unashinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka, kama unafanya kazi ya customer care? Wangapi wanafanya kazi ya customer care hapa ndani? Wanahudumia watu kwenye ofisi yoyote ile. Nyosha tu mkono juu. Uwe hospitali, uwe wapi, unafanya kazi ya kuhudumia watu. Hivi umeshakuta foreni ya watu imejipanga hivi afu kainuka kwenda kunywa chai? Mara ngapi watu huwa wanashinda na njaa kazini kwa sababu ya kuhudumia watu? Kwa sababu wananchi ukiwaacha wana riot. Mara ngapi? Lakini kwa nini inapokuja issue ya kufunga, ya kumtafuta Mungu na kumuonyesha Mungu kwamba tunampenda, kwa nini kwa Wakristo imekuwa ngumu sana? Siku 365 mtu anakula milo mitatu mwaka mzima.
Kwanza hata kwa afya yako sio nzuri. You need to pause. You know, hata gari ukiliendesha tu kilomita 1600, hata kama una gari kama ile ya Mzee Kamoyo, ukaenda tu Musoma unarudi, lazima itafika sehemu ile engine lazima uitulize ipoe. Hello? Siku 365 you are eating 3 meals. Asubuhi, mchana, jioni, ukosi. Lazima tutumie nguvu zetu kuonyesha Mungu tunampenda. Na kumpenda Mungu kwa nguvu ni pamoja na kujidhiri nafsi yako kwa ajili ya Bwana. Na yeye akasema, ukijidhiri kwa ajili yangu nitakuheshimu. Lakini nguvu zetu za mwili za kutenda kazi, lazima tuungamanishe kazi zetu na madhabahu inayotuhudumia. Haiwezekani mafanikio ukayapata kule, alafu madhabahu ambayo wachungaji na watumishi wa Mungu wanalia kwa ajili yako kila siku hawaoni matunda ya kazi yako. Kama tunataka kuwa na kanisa hai, lazima tujue ya kwamba nguvu zetu za utendaji ziungamane na madhabahu inayotutumikia. Halo? Hebu chunguza mahusiano ulionayo kati ya kazi yako na madhabahu yako. Fanya uchunguzi. Umeconnect kiasi gani kati ya madhabahu hii na kazi unayofanya? Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29. Mwenyekiti, sikukuuliza muda. Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ya 29 mstari wa 12. Mambo ya Nyakati sura ya 29 mstari wa 12. Biblia inasema, utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Tunatukuzwa na kuwezeshwa. Mapato unayoyapata, utajiri ulio nao, heshima ulio nayo. Yawezekana wewe ni wa kuheshimiwa sana huko uliko, lakini tunapokuja mbele za Mungu hapa sisi wote tuko sawa. Hapa hatuna waziri, hatuna mbunge, hatuna diwani. Tunapokaa mbele za Mungu kama hivi, hata mimi ambaye sina nafasi, nimepata nafasi ya kusema na wewe unanisikiliza. Kwa sababu mbele za Mungu sisi wote ni wa kwake. Hatuna vyeo tulivyobeba mbele za Bwana. Tunapokwenda mbele za Mungu, anayepaswa kusifiwa na kuabudiwa ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi nafasi ulio nayo, haijalishi kipato ulicho nacho, mbele za Bwana tutapimwa kwa jinsi tunavyompenda Bwana. Je, kwa kazi yako umelisaidiaje kanisa kukua? Kwa kazi yako umesaidiaje madhabahu hii kuwa madhabahu yenye nguvu na iliyo hai, madhabahu ambayo inatenda kwa ajili ya Bwana? Kwenye biashara yako umeungamanishaje biashara yako na madhabahu inayokuhudumia? Halo. Siku nyingine tutajifunza labda kuhusu matoleo. Nitasema zaidi kuhusu jambo hili. Lakini lazima tutambue ya kwamba Mungu ndiyo ambaye anatupa nafasi ya kukaa hivi tulivyo leo. Mungu ndio anayeshikilia utajiri wako, heshima yako. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 mstari wa 17 na wa 18, Mungu alizungumza na wana wa Israeli akawakumbusha ya kwamba hiyo nchi mnayoenda mimi nimekwisha kuibariki tayari. Hiyo nchi mnayoenda mimi nimekwisha kuachilia nguvu zangu katika ardhi. Niliwaahidi ya kwamba hiyo nchi itatiririsha maziwa na asali. Kwa hiyo mtakapokwenda mtaingia katika ardhi iliyobarikiwa. Ina maana mtu atakayelima katika ardhi hiyo atakwenda kuvuna sana. Atakayefuga katika nchi hiyo, maongeo ya mifugo yake itakuwa sana na kuongezeka. Atakayefanya kazi atapata kinachostahili. Maana yake mtapata utajiri na heshima, kwa sababu hiyo nchi mimi nimeibariki. Lakini akasema mtakapoyapata hayo yote msisahau ya kwamba ni mimi Mungu Ndio nimewapa nguvu za kupata utajiri, na utajiri huo nimewapa ili kulifanya imara agano langu nililofanya na Ibrahimu mwanangu. Yamkini utajiri ulio nao na nguvu ulizo nazo ni kwa sababu Mungu alifanya agano na baba yako, kwa sababu baba yako alikuwa ni mcha Mungu sana. Epo likadondoka, utajiri kwa kupata wewe, lakini ulivyoupata wewe, kiburi, majivuno, kujiinua. Kanisani tukikutaka lazima tukutafute sana. Wewe peke yako ndio ambaye upokeagi simu za mchungaji mpaka akupigie mara 6, kwa sababu unajua ukipokea simu ya mchungaji ana shida, na wewe unajua ndio mtatuzi wa shida za mchungaji, kwa lazima umsumbue kwa sababu una nafasi. Sikiliza nikwambie, siku yako inakuja. Mungu atakukumbusha ya kwamba yeye ndio baba na ndio anayeshikilia heshima yako. Hiyo siku ikifika, huyu mchungaji ambaye upokei simu zake, wewe utafika ofisini kwake saa 12 asubuhi, tena sio kwa kumpigia simu, utakwenda. Huyu ambaye ulikuwa una doji simu zake na kuona ya kwamba anakusumbua. Sikiliza, Mungu akikubariki, bariki wengine. Hebu mtikise jirani yako mwambie, Mungu akikubariki, bariki na wengine. Na hatujui ya kwamba tunapoungamanisha nguvu zetu na madhabahu, Mungu anaangalia mpaka familia zetu na watoto wetu. Wewe unaweza ukalinga, alafu Mungu akashughulika na wanao tu. Kila wanachogusa, shuleni anafeli, kuolewa haolewi. Yaani Mungu atagusa sehemu ambayo itakurudisha kwake kwa machozi, na hautajua ya kwamba kumbe chanzo ni wewe, kwa sababu Mungu alikupa heshima uka-abuse. Halo, tunapotaka kuwa na kanisa lililo hai, yatupasa kutumia nguvu zetu kumpenda Bwana. Haleluya. Haleluya. Hebu mguse jirani mwambie unamuelewa huyu jamaa lakini. Namba 3, kanuni ya 3. Uadilifu. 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 Integrity. Integrity. Moja ya kikwazo kikubwa kilichoangusha makanisa mengi ni wana kanisa kukosa uadilifu mbele za Bwana. Uadilifu unakufanya usiwe muoga hata kuharibu mali ya kanisa. Makanisa mengi yameharibiwa na wanakanisa wenyewe. Makanisa mengi yamedumaa kwa sababu ya wanakanisa walioko ndani. Kwa sababu kila wanaopewa nafasi wanakosa uadilifu. Wanakosa uadilifu. Uadilifu ni sifa kubwa ya kulifanya kanisa liwe hai. Kwa sababu uadilifu unatengeneza ushuhuda. Bila uadilifu kanisa linakosa ushuhuda. Kanisa likikosa ushuhuda, Roho Mtakatifu hatumiki, hafanyi, hatendi kazi. Kanisa linapokosa ushuhuda mzuri linadumaa. Uadilifu ni sifa kubwa ya mtoto wa Mungu anayempenda Mungu. Mathayo sura ya 5 mstari wa 16. Mathayo sura ya 5 mstari wa 16. Akasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze, na watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye juu. Yesu Kristo alipoingia Bethania, akaingia kwenye nyumba moja ya bwana mmoja mkoma anaitwa Simoni. Alipoingia kwa yule bwana Simoni, akaja mwanamke mmoja anaitwa Mariamu. Huyu mwanamke akatoa chupa ya marhamu safi. Mpaka wanafunzi wa Yesu akiwemo Yuda wakajadili, wakasema, huyu mwanamke amekuja na kufungua haya marhamu ya bei ghali. Akasema kama tungeuza kule sokoni haraka haraka, sio chini ya dinari 300. Ukipiga hesabu za leo, dinari 300 katika bank market ya leo ni zaidi ya shilingi milioni 2 na laki 5. Ile perfume ilikuwa ni ya gharama.
Yule dada akaipaka kwenye nywele zake, akaenda kumfuta Yesu miguu. Kitendo kile kikasababisha minong'ono mno pale alipokuwepo Yesu. Lakini Yesu alizungumza maneno machache, akasema muacheni. Kwa sababu gani? Ametenda kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uadilifu unakupa nafasi ya kumtangaza Mungu katika matendo yako. Chochote unachokifanya kinachokuja kukuvamia, kukutoa katika uwepo wa Mungu, Mungu anaingilia, anasema muacheni, kwa sababu anaitenda kazi njema. Anasema nuru yenu iangaze ili watu wakiyaona matendo yenu. Aya. Akasema wamtukuze Mungu Baba aliye juu. Sio wewe unayetenda hayo matendo mema. Matendo mema yako iwe ni sura ya Mungu katika maisha yako. Ukikosa uadilifu, Mungu haonekani katika maisha yako. Halo, chochote utakachofanya hakitakuwa na sura ya Mungu. Lakini ukimpenda Mungu ukawa mwadilifu mbele zake, maana yake ni kwamba sura ya Mungu inakaa na wewe. Unajua, wakati Petro anamkana Yesu, alipofika lile eneo, wakati wale watu wanaota moto, alipotokezea tu pale, wakasema huyu kuvaa kwake huyu. Huyu ni wa Yesu, angalia kuvaa kwake. Petro akaona ajitetee, akasema hapana, mimi sio. Kuzungumza kwake, hata kuzungumza kwake ni kwa Yesu. Petro akaondoka kukimbia, akasema hata kutembea kwake. Halo, uadilifu unakuonyesha sura ya Mungu katika maisha yako. Hata vile vyeo wanapotafuta mtu wa kumpa pale kazini kwako, wakiangalia wanasema huyu anafaa. Kila nafasi unayoipata kuna mtu anaitwa Kristo anayeishi ndani yako, anayekutetea. Mimi nikwambie hivi, hata ukishtakiwa kwa kuonewa, Kristo atasema muacheni, kwangu anaitenda kazi njema. Hautakaa na kesi ya kushtakiwa kwa kuonewa, kwa sababu ndani yako unamtangaza Kristo. Matendo yako yanasema kwa niaba yako ya kwamba wewe ni zao la mtakatifu anaitwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Suleimani pamoja na nguvu zake zote, pamoja na utajiri wake wote, pamoja na kila kitu alicho nacho, lakini alikwenda mbele za Mungu akaomba moyo wa adili. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema, kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu hao watu walio wengi? Suleimani pamoja na nguvu za kifalme alizo nazo, lakini alijua ili kuwahukumu watu kwa haki, ili kutenda kwa haki, akamwambia nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili. Sikiliza nikwambie, nchi inatufundisha kuhusu sheria, katiba. Tuishi kwa kufuata sheria, kanuni za nchi. Tunaishi kwa sheria tukiwa katika nchi, lakini katika kanisa tunaishi kwa maadili. Halo, kanisani hatuishi kwa sheria. Pamoja na kuwa tuna katiba nzuri, tuna kanuni nzuri, lakini kanuni na katiba hizo bado kuna watu wameharibu mali za kanisa. Kanisani tunaishi kwa moyo wa adili. Tukijengewa moyo wa maadili, tutakuwa na kanisa hai linalompenda Mungu. Hatutaalikwa kwenye ibada, kwa sababu huku ndani yako Roho wa Mungu atasema na wewe ya kwamba inakupasa kumfanyia Mungu ibada. Mimi huwa nasema hili mara nyingi, ni wangapi ambao huwa wanajiandaa na ibada wakiwa nyumbani? Yaani kabla hajatoka nyumbani kuja kanisani, amejiandaa kuja kanisani kumfanyia Mungu ibada. Hili ni swali la ufahamu ambalo wewe mwenyewe unatakiwa ujihoji nafsini mwako. Kuna wengine wamekuja hapa kwa sababu ni wanakwaya, ni sheria.
Usipohudhuria ibada bila sababu, sisi tunapiganaga fine mpaka 20,000 utoe. Na wengine sasa ndio tumetengeneza, wamekuwa ni waongo hatari. Hakuna waongo wengine kama wanakwaya, usifanye mchezo. Atapiga simu kuomba ruhusa, atatengeneza tukio kwa sababu tu siku hiyo hana nafasi ya kuja kwenye ibada, hajisikii kuja kwenye ibada. Lakini ni wangapi ambao huwa wanaandaa nguo usiku, anatengeneza viatu usiku, alafu anasahau kuandaa moyo wake kumwambia Mungu, na kwenda kwenye ibada, naomba nikakufanyie Mungu ibada, na hata neno litakalosemwa lianze na mimi. Wengi wanaokuja kanisani wanakuja kusema, yani leo amesemwa Tito. Tito ndugu yangu na mudu. Yani leo mahubiri yalikuwa ya Tito kabisa. Hakuna siku mwaka mzima Jumapili alizohudhuria kwenye ibada, hakuna siku amesema ya kwamba mahubiri ya leo yalikuwa kwa ajili yangu. Kila siku yeye anawapa watu. Yaani mahubiri yeye hayamuhusu. Yeye kila siku mahubiri ni ya mtu mwingine. Mimi nilipofundishwa, nilipojua, kila siku hata leo nimemwambia Mungu, sema na moyo wangu. Utakaposema neno lako e Bwana, sema na mimi. Hapa ninavyofundisha na Mungu pia anasema na mimi. Lazima tujenge utaratibu wa kumfanyia Mungu ibada, maandalizi ya ibada. Na kuna wengine wamekuja hapa kwa ajili ya appointment tu. Hatuwezaki kuonana sehemu nyingine, tunakutanaga Jumapili tu. Tutakutana kanisani, tutazungumza kuhusu ile dili ya gari. Kwa hiyo amekuja amefunga safari, anajua kuna dili ya gari anakuja kuzungumza leo kanisani. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika hapa anaona tunamchelewesha. Praise wakiimba, yani leo praise wameimba dakika 20. Kwaya ikiimba, yani kwaya, hebu angalia naye aanzisha vyo, mbona hawaimbi? Yani kila kitu kinachofanyika yeye kwake kinamkwaza kwa sababu hakujiandaa na ibada. Amekuja kufanya dili ya gari kanisani. Hatuwezi kuwa na kanisa hai la kumpenda Mungu namna hii. Hatuwezi. Lazima tufanye maandalizi ya ibada, na maandalizi ya ibada ni moyo wa adili. Halo? Sikiliza, lazima uwe na wivu na moyo wako mbele za Mungu. Mimi nimewaambia katika sehemu, hata watoto wangu huwa nawaambia, katika sehemu unapaswa kuwa na wivu na kuwa mbinafsi ni katika kuutafuta uso wa Mungu, kwa sababu utabeba msalaba wako mwenyewe. Nawaambiaga watoto wangu, mimi nasimama madhabahuni nafundisha, na huwa nawafundisha nyumbani kwangu, lakini huwa nawaambia linapofika swala la kumtafuta Mungu, usiniangalie hata mimi. Kuwa na wivu na moyo wako. Halo? Wewe utakuja hapa kumwangalia mwenzako, hujui yeye amekaaje, mahusiano yake na Mungu yakoje. Anakuja hapa kukupotezea muda wewe, yeye akifika nyumbani anapiga magoti na kumlilia Mungu, usifanye mchezo. Wewe ukipita leo ndio imeenda, na Biblia ukiifunga leo ndio imeenda mpaka ijayo. Na Jumapili ijayo ikiwa na safari ya kikazi, Jumapili Biblia utaisoma Jumapili ya tatu. Hatuwezi kuwa na kanisa hai kama hatuna moyo wa adili katika kumtafuta Bwana. Akasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Ndani ya roho Mungu amehifadhi neno lake. Akasema, neno lako nimelihifadhi moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Bila neno la Mungu ndani huwezi kuwa na maisha ya adili, utakuwa mwizi hata kazini kwako. Baba yangu marehemu Mzee Mbala aliwahi kuniambia, na alikuwa anaitumia sana hii lugha, akasema using'ate kidole kinachokulisha. Na wewe ichukue hii itakusaidia. Mimi imenisaidia sana. Akasema using'ate kidole kinachokulisha. Ukijua ni Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yako, using'ate kidole chake. Hakikisha ya kwamba unampetipeti huyu Mungu ili aendelee kufanya nini? Aendelee kukulisha. Bwana Yesu asifiwe. Jipendekeze kweli kweli kwa huyu Mungu ili afanye nini? Aendelee kukulisha. Kwa sababu uking'ata kidole ataacha kuprovide, na akiacha kuprovide utakaye safa ni wewe, kwa sababu yeye anavyo vingi, ana hazina imejaa na haipunguki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaijua ile Mithali 4:23. Mithali 4:23 tunaijua vizuri.
Akasema linda sana moyo wako kuliko yote, kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza haisemi uzima, inasema life. Kama una version ya Kiingereza hapo, haijasema uzima, imesema life. Sasa life, tafsiri ya life sio uzima. Tafsiri ya life ni maisha. Chemchemi ya maisha yako imelindwa ndani ya moyo wako, kwa sababu chochote kimtokacho, kimjazacho mtu ndicho kinachofanya nini? Kinachomtoka. Maisha yako ili yawe ya adili, lazima moyoni mwako uwe umehifadhi neno la Mungu. Hakunaga namna, hakuna namna nyingine, hakuna kucompromise. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujue ya kwamba kumpenda Mungu sio hiari kwa Mkristo aliye ndani ya kanisa, kwa sababu mithali ile tunaisoma ni neno la mwaka wetu, na wapenda wale wanipendao. Kumpenda Mungu, it is not a choice. Kama umekubali kuwa Mkristo, lazima tujue ya kwamba tuishi maisha ya kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiyafanya haya yote, tunakwenda kuwa na kanisa hai, kanisa hai, kanisa hai. Viongozi wetu hawatasimama hapa na kutubembeleza kufanya jambo, kwa sababu ndani yetu, akili zetu, mioyo yetu inampenda nani? Inampenda Mungu. Kuna faida kubwa sana katika kuyafanya haya. Mafanikio yetu ya mwilini yanategemea sana mafanikio yetu ya rohoni. Yaani hilo, yani naomba uelewe. Mzee Gayo aliambiwa na Yohana, ile Yohana 3:1-2, akamwambia, akamuita mpenzi, akasema beloved, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya. Na mimi nilifurahi sana alipotenganisha afya na mafanikio. Sikiliza, hata kama umefanikiwa vipi, kama una afya nzuri, huwezi kuenjoy mafanikio yako. Si tumeona? Eh? Yaani unaweza kuwa na utajiri mzuri, Mungu akakupiga na kakisukari tu. Usienjoy chochote kwa sababu utaambiwa ule chakula hakina chumvi. Soda utakuwa unaziona tu zinapita, yani zinapita kama upepo. Yaani ukitengenezewa juisi unaambiwa hata na matunda yasiyo yale matamu. Yaani you will never enjoy. Zikipita kashata, kama ulikuwa ni mpenzi wa kashata kama mimi, utakuwa unaziona zinapita tu. Yaani kakisukari tu, kitu kadogo kabisa, lakini katavuruga maisha yako, utaamini. Utaenjoy ile hazina ya fedha ulioitengeneza na kuiweka. Na ndio maana Gayo akaambiwa kwa jinsi roho yako ifanikiwavyo. Mafanikio yetu ya mwilini yanategemea mafanikio yetu ya rohoni. Tukiishi kwa kumpenda Mungu, tunakuwa salama na mwilini, hata na kuwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi muulize jirani, unamuelewa huyu jamaa lakini? Na neno, ukisoma Biblia ya Kiingereza, neno mafanikio lililotumika hapa sio success, ni prosperity. Unajua kuna tofauti kati ya kuwa successful na kuwa na kuprosper, yani na kuwa na prosperity. Tusichanganye. Success inakwenda katika single entry. Wewe umesoma vizuri engineering, ume succeed, si ndio? Umemaliza, umesoma mpaka PhD ya engineering. Kwenye elimu tena kuna unaenda wapi? Yaani kwenye eneo hilo umekuwa umebobea, umekuwa mbobevu, umesucceed. Neno prosperity lina neno zuri sana la Kiebrania. Linaandikwa hivi. Andika TSW, TSAW. TSAW, alafu weka dash, andika LAKH. TSAW dash LAKH. Linaitwa Solak. Hili neno ukienda kulisoma katika Kiebrania lina vitu vingi ambavyo ndio hili neno lilitumika katika mafanikio ambayo mzee Gayo aliambiwa na Yohana. Kupata prosperity, wewe ni kwenda kufanikiwa katika kila eneo, katika kila engo ya maisha yako.
Ya kwamba kama ni breakthrough we unayo. Kama ni kuwa na nguvu na kuheshimiwa we unao. Kama ni kuwa na, kuna wale watu wao wanategemewa wanaitwa problem solvers. Yaani nyinyi mmeumizwa kichwa, mara nyingi wanakuaga ni introvert sawa, wanakuaga sio wasemaji sana. Mmeumiza kichwa, mmeumiza kichwa, mmeumiza kichwa kuanzia saa 1 mpaka saa 6. Yeye amekaa na watazama tu. Alafu anakuja kuzungumza saa 6:30 wakati mnakata kuahirisha kikao. Atanyosha tu mkono. Alafu anawapa solution ya shida ambazo zimewasumbua kwa masaa 5. Unajua mpaka mnaanza kujiuliza kwa nini hukusema toka mwanzo? Yaani these people mara nyingi wanakuwa ni introverts wala sio extroverts. Hawa sio wasemaji sana. Yaani wanakaaga kimya, lakini kule kukaa kimya anatafuta huko ndani namna ya kusolve, wakati nyinyi mnahangaika na hiyo puzzle, yeye anakuja anawaambia tu kidogo. Unajua wangapi wanacheza chess hapo? Mshawahi kucheza chess? Asante sana. Unajua kuna wale mabingwa wa kucheza chess. Wakati wewe unahangaika kutafuta zile queen na king, yeye akiinuka anakuambia tuweka hapa, anaangusha. Biashara imeisha. Prosperity ni nguvu ya kuwa na uwezo huo wa ku go beyond. Na hii haipatikani kama ndani yako hauna nafasi ya kumpenda Mungu na kuzitumikia sheria zake. Halo, pale kazini kwako hawatafanya maamuzi bila kukufata wewe. Uko likizo watakusubiri urudi kwa sababu you are a problem solver. Halo? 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 Lakini kuwa na afya njema, be of good health. Kuna mtu mmoja nilikuwa namsikiliza siku moja, alikuwa anaongelea kuhusu makala za vyakula. Huyu bwana ni Muisraeli. Akasema Mungu ametengeneza seasonal fruits, matunda yanayokuja kwa msimu, si ndio? Tuna maembe, sijui matunda gani mengine ya msimu? Naam? Mananasi. Mananasi ni mwingine. Machungwa, exactly. Yako haya matunda ya msimu, lakini yako yale matunda ambayo sio ya msimu. Kwa mfano mapapai, si ndio? Mapapai na nini? Ndizi, asante, ndizi mbivu. Alafu nilifundishwa sio mbivu, ni mbivu. Hakunaga mbivu, ni mbivu. Kiswahili kigumu sana. Alafu kuna matikiti, si ndio? Matikiti sio matunda ya msimu, si ndio? Yanapatikana. Sasa akasema hivi, Mungu alitengeneza formula ya kula yale matunda ambayo sio ya msimu, hakikisha unakula kila siku, kwa sababu sio matunda ya msimu. Na akasema unapokula, kula tunda usilibague. Sisi tukila papai tunatoa mbegu. Halo, ukitaka kuwa na afya njema, kula papai na mbegu zake. Ukitaka kuwa na afya njema, kula tikiti na mbegu zake. Na kwa wanaume niwape hii sasa leo, daka itakusaidia. Kale kalea keupe ka kwenye tikiti kale, katafune sana, especially unapoingia miaka 40 na kuendelea, utanishukuru baadaye. Yaani wewe toa kale kaganda kembamba kabisa, tikiti kula na mbegu zake, na ile lea ya nyeupe, hakikisha wewe mama mwenye mume, mume wako unamwekea kale, hakikisha anakula. Nitakuwa pale kwenye kona ya mapipa, utakuja kunishukuru baadaye. Na akasema yanapofika yale matunda ya msimu, kula yale matunda mpaka useme kwa kweli safari hii kama ni embe nimefanya nini? Halo? Yaani unakula msimu wa machungwa mpaka useme kwa kweli machungwa safari hii nimefanya nini? Nimeala. Kuna vitu vingi katika mwili wa mwanadamu ambavyo vinatibiwa na matunda haya tu kama tukiala inavyopasa. Na hapa amesema to be of a good health. Moja ya sifa za kuwa na prosperity ni kuhakikisha ya kwamba unakula vizuri, lakini pia hakikisha ya kwamba unakunywa vizuri. Nimeshukuru sana AIC sasa hivi tuna kitengo cha local medicine na kinafanya vizuri. Sisi tumepata neema ya kufundishwa, tuna kitengo sasa hivi kizuri na kina vitabu na flash nzuri. Tunafundishwa namna ya kutumia mimea. Kuna kale kamsemo kanasema ukila Dawa kama chakula, hutakula chakula kama dawa. Si tunakajua eh? Ukila dawa kama chakula, hutakula chakula kama dawa. Yaani unatakiwa chakula chako kiwe dawa ili baadaye usije kupewa madawa ndio yafanye kuwa nini? Kuwa chakula. Mimi niliona marehemu babangu alikuwa anakula vidonge 26 kwa siku. Vidonge 14 asubuhi, vidonge 12 jioni kwa takribani miaka 6. Yalikuwa ni maisha yake. Unajua alikuwa anakunywa dawa mpaka akawa anazikinai dawa. Kwa sababu gani? Kuna sehemu ndogo tu katika maisha labda alikosea. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Mungu anatuumba kwa ajili ya utukufu wake na sio kwa ajili ya sisi kuteseka katika dunia. Simama tumuombe Mungu. Praise team. Nataka tuombe tu leo na nikaache neema hii yenye utukufu mbele za Mungu mahali hapa. Nataka niombe na watu wachache. Wewe unasema ya kwamba kuanzia sasa unatamani kumpenda Mungu na kumtumikia kwa akili zako, kwa nguvu zako na kwa mali zako, na unatamani katika hili tuombe pamoja. Njoo tu hapa mbele, tuitafute hii sauti ya Mungu pamoja. Unasema ya kwamba yes, hatuko hapa kwa ajili ya kuhukumiana, hukumu ni kwa ajili ya Bwana Mungu peke yake. Lakini huku ndani unaguswa, unasema ya kwamba labda kuna sehemu ambayo unahitaji kutengeneza na Mungu ili na wewe ukazione baraka zile za Mungu ambazo anaziachilia kwa watu wake. Lakini tuna wivu na kanisa letu ili tukapate kuwa na kanisa lililo hai, na unatamani tuombe pamoja. Tafadhali njoo hapa mbele. Ni neema, ni neema, ni neema yake Yesu. Nisaidie Bwana, mimi sauti yangu sio ya kuimba sana. Tuimbe huo wimbo. Wakati tunaimba wimbo, njoo tu, njoo tumuombe Mungu pamoja. Roho Mtakatifu anapoachilia ujumbe huwa haupiti bure. Lazima kuna mtu anasema naye.
Ni neema, ni neema, ni neema yake Yesu. Ni neema, ni neema, ni neema yake Yesu, ni neema.
Ni neema,
Oh, ni neema, eh, ni neema, oh, ni neema, oh, ni neema, ni neema, ni neema yake Yesu, ni neema, oh, ni neema, ni neema, eh, ni neema, eh, ni neema.
njoo, njoo tuombe pamoja.
Oh, tunaishi kwa neema, twapumua kwa neema, ni neema yake Yesu, ni neema.
Yes.
Inua mikono yako juu namna hii, twende wote tupige namna hii.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana.
Ni neema, sema ni neema, ni neema, ni neema. Wengi ni wagonjwa, lakini wewe ni mzima. Oh, ni neema yake Yesu. Wengi walisafiri,
Maisha yetu ni kwa neema tu. Naomba kundi la pili nitakaloomba nalo, unahitaji ulinzi wa kile ambacho Mungu amekupa ili uendelee kumpenda Mungu. Tusaidiane kuomba ulinzi kwa Mungu ili aendelee kulinda kile ambacho amekupa ili uendelee kumpenda Mungu. Unahitaji maombi ya ulinzi kwenye kile Mungu amekupa. Njoo hapa mbele. Sikustahili, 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 ni neema, ni neema, ni neema yake Yesu. Oh, ni neema, ni neema, ni neema imeniweka hapa. Ni neema.
Ni neema, ni neema, ni neema yake Yesu. Ni neema, Yesu ni neema. Oh, ni neema, ni neema, ni neema, ni neema ni kwa neema, ni kwa neema, ni neema, ni kwa neema yake, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema, oh, Yesu.
Weka tu mkono wako wa kushoto kwenye moyo wako, alafu mkono wa kuume nyanyua juu. Sema, e Bwana Yesu, ninakupenda. Asante kwa kibali, asante kwa neema ambayo umeachilia juu yangu. Na leo Bwana, nimelisikia neno lako na nimetii sauti yako na nimekuja mbele zako ili Bwana unitazame na mimi, uniangalie na mimi. Ninapita katika mapito, wakati mwingine ninakuona, wakati mwingine ninalia, lakini Bwana ninakuja madhabahuni pako. Neema yako inifunike, neema yako inivae kama vazi, na wakati wote nikakuone ukitumika pamoja nami. Natamani kukupenda, natamani kukutumikia. Bwana, nipe neema na kibali cha kukutumikia, cha kukutumikia, cha kukutumikia. Baba, asante. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa utukufu wako, enzi yako na nguvu na mamlaka yako iko hapa nasi leo katika madhabahu hii. E Bwana, tunalitaja jina lako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji neema yako. Watoto wako hawa Bwana wameitii sauti yako, na kila mmoja wao anayo mahitaji mbele zako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo ninakusihi e Bwana, shuka, gusa mioyo yao, gusa maisha yao, gusa uchumi wao, gusa familia zao, gusa ndugu zao, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana unayeishi, naachilia mamlaka ya Roho Mtakatifu mahali hapa, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achilia mamlaka yako e Bwana, tukaone nguvu na utukufu wako ukishuka na kugusa watoto wako. Yes, kuna nguvu kubwa ya Mungu mahali hapa. Kuna nguvu kubwa ya Mungu mahali hapa. Utasikia Roho Mtakatifu akija ndani yako, kuna kitu anafanya, kuna kitu anafanya. Kuna nguvu kubwa ya Mungu mahali hapa. Rabasekirika.
Gusa Bwana, gusa Jehova. Pokea hitaji la moyo wako, hitaji la moyo wako. Mungu akatengeneze miujiza, akakupa ishara za kujua ya kwamba amekutokea. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze
Nijaze Roho Mtakatifu,
Baba, niweke
niweke karibu nawe,
Araboseri karabase.
nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani.
Yes. Kuna nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu mahali hapa. God is answering. Mungu anajibu maombi ya watu hapa. Endelea kumpa Mungu nafasi. Na kama kuna mtu anasumbuliwa na afya, unaumwa, una shida, unahitaji tuseme na Mungu, njoo tu. Njoo tumwambie Bwana. Kuna wingu la utukufu wa Mungu liko mahali hapa. Afya yako sio nzuri, unahangaika, vitu haviendi, hauwezekani urudi nyumbani kama ulivyokuja. Hii ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya ibada. Lazima turudi nyumbani tumejibiwa haja za mioyo yetu. Piteni huku mbele kabisa. Unasumbuliwa na afya, una uhitaji, fanya biashara haziendi, unaona kama kuna watu wanacheza na maisha. Sisi tuwe mbele kabisa, tuwe mbele kabisa huku. Karabasa. Nafsi yangu
Ya kutamani,
Yes. Njoo tuseme na Bwana, usirudi nyumbani na shida yako.
roho yangu yaona kiu kama yala atamanivyo maji ya mto.
Acha yako mbele za Bwana. Achilia nafsi yako mbele za Bwana. Hey!
Baba, nafsi yangu ya kutamani, oh, nafsi yangu ya kutamani,
Nafsi yangu ya kutamani,
oh, roho yangu
roho yangu yaona kiu,
kama yala
kama yala atamanivyo maji ya mto.
atamanivyo Baba, oh,
Baba, nafsi yangu ya kutamani,
nafsi yangu ya kutamani,
nafsi yangu ya kutamani,
Nitakuwa salama. Niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
oh niguse, Yesu we, oh niguse, niguse Yesu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse Jehova, Masia niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse Baba, oh moyo wangu, gusa moyo wangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu, gusa moyo wangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu, gusa moyo wangu,
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
moyo wangu, moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, oh moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu.
Simama kwa miguu yako uliyeketi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Neno lako ulinipa mimi, nami nimewapa wao, likadumu na kuishi katika mioyo yao, likazae na kusimama kwa utukufu wa jina lako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya wakati, asante kwa ajili ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, Yesu we, gusa moyo, Yesu Baba, moyo, gusa moyo, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu.
Wangapi tumebarikiwa kwa neno? Basi tusisahau kuwa tukang'ata kidole ambacho kinatulisha. Basi ni kipindi kingine kwa ajili ya matoleo ya miaka 50. Kwa hiyo ni katibu atusaidie kutuongoza.
Bwana Yesu asifiwe. Basi napenda kuchukua nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya miaka 50 ya pastoreti yetu ya Magomeni, Ili aweze kusema machache kuhusiana na hatua, lakini baadaye tutakuwa na kikao cha pamoja ambapo atatoa taarifa ya pana zaidi kuhusiana na jinsi tunavyoendelea. Mwenyekiti wa kamati, karibu ili tuweze kumtolea Bwana katika nafasi hii.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo limeletwa na mtumishi wake. Limekuja kwa wakati na majira ambayo Mungu ameyahitaji kwetu sisi kama kanisa, na mambo mengine tutazungumza baada ya tutakapoingia katika kikao chetu cha pamoja. Lakini niseme kwamba katika toleo hili ambalo tumekuwa tukilitoa kila baada ya mahubiri, na sisi kamati tulimwomba Mungu sana tusaidie kwamba kanisa tushirikiane kufanya hii kazi kwa moyo wa kupenda, na Mungu atuwezeshe kwamba tuweze kutoa shilingi milioni 1 kila itwapo Jumapili. Na tunamshukuru Mungu kwamba ametuwezesha na tunaendelea vizuri. Piga makofi kwa ajili ya Kristo, maana si kwa uwezo wetu bali ni kwa nguvu ya Mungu. Tulianza tarehe 2, tunaendelea na sasa yamebaki majuma 15 tu kufikia katika kilele cha hitimisho la Jubilee. Sasa basi, yapo mambo mengi tutayazungumza tutakapokuwa tumeketi pamoja, lakini nikuombe ndugu yangu uliyepo hapa ufanye kitu kwa ajili ya maadhimisho haya, na ni maombi yangu leo na neno la Mungu lilokuja kwetu tulifanyie kazi sasa. Tutumie akili, tutumie nguvu na vipawa ambavyo Mungu ameweka kwetu, tufanye kitu hapa. Tutakapohesabu hapa tupate milioni 1. Yaani unapokuja hapa wewe tafakari, Mungu amekuwezesha, amekubariki, nguvu ulionayo unaitumikiaje madhabahuni pake? Wala hahitaji kutangaza. Wewe fanya tu kimya kimya pale, alafu tukihesabu hapa tupate milioni 1. Bwana asifiwe. Ninaposema hivi, mwalimu wa somo la leo natamani ashuhudie yale ambayo ameyafundisha, kwamba tunaingia katika utendaji wa kazi. Hii haikuwa semina ya upandaji miti, bali ni semina ya neno la Mungu. Semina ya upandaji miti ukimaliza kufundishwa mpaka ukatafute na shamba ukafanye nini. Lakini semina ya neno la Mungu, yani miti na mashamba yenyewe ni roho zetu ambazo hazihitaji kutoka nje, bali tuko humu humu. Maana neno la Mungu limesema tufanye kazi. Na Yoshua anawaambia wana wa Israeli, kama mkiona vibaya kumtumikia Mungu, chagueni hivi leo. Ninatamani milioni 1 ikapatikane hapa tutakapokuwa tunaimba. Maana Mungu anatujua, kwa kadiri ya Roho itendayo kazi ndani yetu tutafanikiwa. Amen. Haleluya. Kwa kadiri ya Roho, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi. Ile nguvu ya Mungu ikifanya kazi hapa, tutafanya mabadiliko makubwa. Haihitaji kuongea sana. Praise team, tuletee pambio na tutaanzia kule nyuma. Leo hatuna mgeni yoyote, sisi wote kazi inatuhusu mimi na wewe. Mwambie jirani yako kama vile Ezra alivyowaambia wana wa Mungu kwamba simama, inuka, kazi hii inakuhusu mimi na wewe. Amen. Praise team, karibuni.
Hakuna.